روى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا غلام إني أعلمك كلمات. عباد الله، الإمام الترمذي رحمه الله تعالى pamoja na wengine katika wapokezi wa hadithi wapokea kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika riwaya alikuwa amepanda punda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam, ewe kijana. Na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akiambiwa maneno haya bado hajafikia umri wa kubaleghe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni rahmatan lilalamin amfundisha kijana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwa kumwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, mimi nitakufunza maneno ambayo yatakufaa hapa duniani na kesho akhira. Yahifadhi vizuri kijana, uyafanyie kazi. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, asikupate isipokuwa pale anaporidhika Allah subhanahu wa ta'ala kukupata. Asikuone katika sehemu ambazo zamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maasiya. Ihfadhillah yahfadhka, jaza yake Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi kutokamana na shari hapa duniani na kesho akhira. Ihfadhillah tajidhu tujahak, hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala daima katika mambo yako utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako, amekutatulia kila jambo lako. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, unapoomba basi usimuombe yeyote bali muombe Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa, akatuamrisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ataitikia maombi yetu. Idha sa'alta fas'alillah, la tas'al wali wala nabi wala malak, is'alillah. Ukiomba usimuombe yoyote, la wali wala mtume katika mitume ya Allah wala malaika katika malaika wa Allah, bali muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mafunzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ampa kijana Ibn Abbas. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada, msaada wako utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika swala zetu daima tusoma suratul Fatiha na ndani yake tusema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Wewe peke yako Allah subhanahu wa ta'ala ndiye tunayekuabudu, na wewe peke yako Allah subhanahu wa ta'ala ndiye tunayekutaka msaada katika mambo yetu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuikitisha mizizi ya aqida sahihi kwa kijana Ibn Abbas amwambia, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Jua Kijana, lau kama umma mzima watakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe kwa chochote kile, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia rahma mja wake, hakuna yeyote katika viumbe anaweza kuizuia. Rahma zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kiumbe anaweza kuzizuia. Na wangekusanyika watu wote kwa ajili ya kukuletea wewe manufaa, hawawezi kukuletea wewe manufaa isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atufunza kuwa tusimwelekee yote, tusitarajie kwa yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye aliye na funguo za kheri, yeye ndiye aliye na funguo za riziki, wala si yoyote katika viumbe. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, ولو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kumuhusia kijana Ibn Abbas na kumwambia, na lao kama umma wote utakusanyika, tuchukulie mfano umma wote umekusanyika kwa ajili yako kukudhuru, wallahi hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika kitakupata katika madhara. Sahibu tauhid mustarih, wallahi mtu wa tauhid moyo wake una utulivu mkubwa sana. Alhamdulillah ala ni'mati alislam wa sunna, alhamdulillah ala ni'mati alislam, alhamdulillah ala ni'mati at-tauhid. Tizama maneno yalivyo matamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama umma wote wakusanyike kwa ajili yako wewe wakudhuru, jua ndugu yangu Muislamu, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi subhanahu wa ta'ala. An-nafi'u ad-dar, Allah subhanahu wa ta'ala akikugusa na madhara, hakuna yeyote anayeweza kukuondolea madhara hayo isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kama Allah atakutakia khairi, wallahi hakuna yeyote anayeweza kurudisha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona leo tunaona lugha za ajabu? Fulani ataka kunipokonya riziki yangu, fulani anipokonya riziki yangu. Ya akhi, hakuna yeyote anayeweza kukunufaisha wala kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika. Rufi'at al-aqlam, kalamu imeshaandika na kunyanyuliwa. Wajaffat as-suhuf, na nyaraka za kuandikiwa yale yatakayojiri zimeshakauka tayari. Hilo kuwa nalo katika moyo wako ndugu yangu Muislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Hadithi aliyopokea Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala na wengineo katika ulama wa hadithi kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kuna riwaya nyingine, قال النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Hifadhi mipaka ya Allah, daima utampata yuko.
Shari itakayokupata isipokuwa ni kheri, na chochote kitakachokupata ambacho hakilingani na matakwa yako na nafsi yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakurahisishia na kukusailishia kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi ash-shidda, jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na umtambue Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yako ya kawaida. Utakapopatikana na shida, Allah subhanahu wa ta'ala atakutambua na kukuondolea zile shida ulizokuwa nazo. Wa'lam, sikiliza maneno matamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaka lam yakun liyusibak. Kisha jua kile kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa, na kile kilichokukosa hakikuwa ni chenye kukupata. Kwa hivyo kila linalokupata wewe ndugu yangu Muislamu ni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekuandikia, na kilichokukosa usitupe lawama nyingi, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajakuandikia, hakiwezi kukupata. Ibadallah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amkumbusha sahaba IBN ABAAS radhiyallahu anhuma na kumwambia, wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr, jua kuwa nusra hupatikana katika subra. Ni lazima uwe na subra upate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-faraja ma'a al-karb, na faraja hupatikana kwa mambo mazito yanayompata mwanadamu. Ikiwa waishi katika dhiki katika huu ulimwengu saa hii, kuna mambo ya kusumbua kichwa chako, kuna mambo ambayo ni mazito katika moyo wako, muachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kila dhiki inapozidi, jua kuwa faraja iko karibu, atakuletea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa anna ma'al usri yusra, katika kila jambo zito kuna wepesi Allah subhanahu wa ta'ala ataujalia. Ibadallah, ukiishi na itikadi hii ukawa ni mtu wa tauhid, wallahi utaishi kwa istiraha na utulivu wa moyo. Tizama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyo na namna yanavyomtuliza moyo wake Muislamu. Na wengi katika watu leo wapata tabu kwa sababu itikadi yao wamesahau maneno kama haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.